Mtazamaji wa Global TV, moja kati ya matukio makubwa ambayo yataenda ku happen au kutokea Arusha ni tarehe 6 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2018. Hawa wote ni mamisi kasoro mimi na kaka mkubwa hapa. Wao watapanda stejini kwenda kutuonyesha yale yote ambayo wamejifunza kambini. Umisi sio muonekano tu, lakini kupita kwao jukwani kunawezekana ikawa burudani ya macho yetu, na sisi tunapenda masuala ya umisi, basi siku hiyo itakuwa ni sehemu nzuri ya kwenda kupumzikia pale IACC kwenye ukumbi wa Lake Nyasa. Lakini mmoja kati ya watu ambao nimesimama nao hapo upande wangu wa kulia ni mmoja kati ya watu wanaodhamini mashindano haya, na leo amekuja kuongea na warembo hapa. Nataka nifahamu kwamba warembo wamejisikiaje baada ya kumuona, na yeye ni kipi ambacho ameongea nao katika namna ya kusupport kina dada zetu hawa ili swala la urembo lipate kuwa ajira kwao. Heshima yako mzee wangu.
Asante sana.
Aha, unawakilisha nini wewe?
Mimi naitwa Goodwin Mlai, Technical Director wa Tanzania Bush Camps. Mmoja wa wadhamini kwenye hili pambano la kutafuta tatu bora katika warembo wetu kama mnavyoona.
Hongera sana.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wangependa kufahamu, tunapozungumzia wadhamini, kila mdhamini huwa na ahadi yake kwa warembo na washiriki. Nyinyi kama Bush Camp
Tanzania Bush Camps.
Tanzania Bush Camp, mna kipi ambacho mnatoa ahadi kwa hawa washiriki wenu?
Kiukweli tulikuwa tumepanga mara ya kwanza kabla hawajaanza zoezi hili zima, wamekuja kuwatembeza kwenye mbuga za wanyama Serengeti na pia kupata siku kadhaa za kulala kwenye facility zetu ambazo tunazo. Nikisema facility ni zile hoteli ambazo tunazo Serengeti na sehemu zingine nyingi, lakini haikuwezekana. Lakini kwa sasa pia nimewapa ahadi kwamba wale watatu ambao watatoka tatu bora watapata nafasi ya kwenda kutembelea mbuga za wanyama kama vile Serengeti, Ngorongoro, Manyara, na watapata nafasi ya kulala kwenye hizo hoteli zetu. Kwa hiyo ndio ahadi moja hapo ambayo nimewapa.
Hiyo ni ahadi moja hapo. Kuna nyingi sana ambazo zingine ni siri yake yeye pamoja na washiriki, lakini yote ni kuifanya tasnia ya urembo kuwa ni sehemu nzuri sana. Kuna watu wengi sana ambao labda wanatutazama sisi hapa, wangetamani kujua kwamba Tanzania Bush Camp inanufaika vipi na kudhamini mashindano kama haya.
Sasa sisi hasa target yetu ni kwamba kwanza ni kutangaza utalii wa ndani na pia na nje. Hawa unajua ni wabeba bendera wakubwa.
Naam.
Nchi mbalimbali wanaona warembo kama hawa ambao ni watoto wao na sisi ni wazazi. Lakini pia katika wao kufanya vitu kama hivi na kutembelea mbuga za wanyama watapata nafasi ya kututangaza vizuri sana.
Okay.
Hiyo ni benefit moja ambayo tutaipata.
Ndio.
Na wao pia watatushikia bango sisi Tanzania Bush Camps ijulikane kwamba ni hoteli gani tunazo, tunatoa huduma gani kwa wateja wetu, haswa haswa ndio hilo.
Okay.
Lakini kikubwa ni utaifa.
Kikubwa ni utaifa kwanza, uzalendo.
Utaifa kwanza, uzalendo.
Okay.
Wanapokwenda kwenye mbuga za wanyama bwana, kila mtu anaona.
Ndio.
Sasa hapo tutajulikana tuna nini.
Okay.
Asante sana.
Nikushukuru sana kwa kusapoti kiwanda cha masuala ya utalii ambacho kila siku Mheshimiwa Rais anasema tusapoti viwanda vyetu. Viwanda sio lazima uanzishe mashine ya kusaga unga, eh? Hata kiwanda cha utalii kipo baba.
Sawa, vipo kabisa. Hii ndio moja wapo ya kiwanda chenye yeah.
Okay, hii ni moja. Okay, tukushukuru sana.
Shukuru sana.
Warembo, mnajisikiaje kwa ahadi ambazo zimetolewa hapa?
Tunajisikia vizuri
Najisikia vizuri
Mnajisikia vizuri sana.
sana.
Basi tutawaona tarehe 6 pale IACC. Unapowatazama hawa ni warembo ambao tarehe 6 ya mwezi wa 7 mwaka 2018 majina yao yanaenda kubadilika. Kuna uwezekano mwanzoni au mwishoni wa jina ikaanza Miss Arusha mwaka 2018 fulani fulani, au ikaanza fulani fulani mwaka Miss Arusha 2018. Kwa hiyo ni historia ya maisha inaenda kubadilika kupitia urembo ambao umekwisha kuutazama na kuona hapo. Mmoja kati ya watu ambao wamesababisha wao wavae kama ambavyo wanaonekana, wawepo sehemu ambayo hii hapa tunaiona na kuitazama, ni huyu hapa ambaye ni mkurugenzi wa The Function, anakwenda kwa jina la MC Chizenga. Brother, mambo vipi?
Wanapoa kabisa, nashukuru Mungu.
Mzima kabisa. Zilikuwepo siku, sasa yamebakia masaa.
Bwana, tunahesabu masaa tu, masaa ambayo yataenda itakuwa siku moja tu itaenda, mwisho dakika itafika na shughuli itaonekana.
Okay, nikupongeze sana kwa sababu wakati tunaanza pamoja kupitia Global TV tuliona warembo hawa hawakuwa na urembo wa namna hii. Yaani kuna vitu vimeongezeka. Kwa hiyo tukupe hongera kwanza.
Bwana, hizo hongera mimi naomba nizichukue na kuzirejesha kwa wahusika, kwanza warembo wenyewe pamoja na walimu wao ambao wamewapa ushauri na nini na nini, fanyeni hivi, na wamefikia ubora huu. Naona hata mimi mwenyewe inanishangaza kidogo. Siku za mwanzo unaweza kuwa unaangalia unasema wawili watatu, sasa hivi unaangalia The whole team is amazing.
Moja kati ya vitu vizuri, sisi tupo hapa jamani kwenye kambi ya mazoezi. Yaani hii haikuwa official, lakini kwenye mazoezi tunaona wanavaa sare, inaonyesha kwamba kuna unity na miongoni mwao bado hajajulikana mshindi ni nani kwa sababu wote wanafanana, si ndio?
Sasa hivi uweze ukakaa ukajua hilo. Yaani kutatokea miujiza hapo kwenye stage.
Okay, tarehe 6 ambayo ni Ijumaa hii pale AICC pale.
Nakwambia. Ijumaa hiyo yes, AICC ukumbi mkubwa wa kisasa Lake Nyasa. Watu wengi wakiambiwa AICC wanadhani ni kwenye ule ukumbi ambao wa mikutano ule.
Yeah.
Sasa hivi kuna ukumbi mpya unaitwa Lake Nyasa Hall pale pale AICC, ukiingia tu mkono wa kulia, sawa?
Yeah.
Ukumbi wa kisasa, ukumbi ambao ni flat, sio ule ambao umekaa katika nani style ya conference.
Yeah.
Ukumbi flat mkubwa wa kisasa wa viwango vya kimataifa.
Watu wengi hawajawahi kuhudhuria kwenye show kama hizi za mamisi, lakini pia kuna miaka miwili hizi haya mashindano kidogo kama yalikuwa pamesimama. Kwa hiyo wanamzuka, na wale ambao walikuwa wanamzuka wanataka kujifunza kwamba kuna kitu gani kinaenda kufanyika humo ndani. Kidogo tu usituonyeshe yote. Kipi ambacho tunamshawishi yule anatutazama ungane na sisi hiyo tarehe 6?
Kwanza njoo uone warembo wakali kama unavyowaona hapo.
Hatari, na hapa bado hawajalembwa.
Hatari kabisa. Alafu pili uone mafundisho ambao wameyapata, yani walivyofundishwa vitakuwa presented hapo ukumbini. Lakini tatu, maburudani yako ya kumwaga sana. Tuna wasanii wengi wengi wengi, wasanii vijana wachipukizi wamejitokeza, lakini pia atakuwepo G NAKO mwenyewe wa nyumbani hapa pamoja na BARNABA, na vile vile mtakuwa mnapata muziki live kutoka Sugar the Band.
Moja kati ya show ambazo pia nitatamani kuziona, rudia kale kucheza kale kawimbo ka Kwangwaru bana. Niahidi kwamba watakacheza kale kanyimbo cha Kwangwaru ambako walikacheza walipoingia kwenye 20 bora.
Njoo sasa, njoo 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 uone siku hiyo.
Okay, jamani, mimi nampa nafasi mkurugenzi ya kuwashukuru wale wote ambao wamemwezesha au wameungana pamoja na yeye kuifanikisha hii show inaenda ku happen tarehe 6, lakini kuwa pamoja na warembo wote. Moja moja unaweza kututajia ili pia waone kwamba unatambua na kuthamini mchango wao.
Haya ni mashindano ya urembo ya Miss Arusha 2018. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yanashirikisha warembo ama washiriki. Kwa wa kwanza kabisa ambao wanapenda kuwashukuru ni warembo kwa kushiriki kwao, kwa kujitolea. Niko nao muda mrefu, wamejitolea kwa kiwango kikubwa sana, wengine wakiwa na majukumu haya na yale, lakini still wamepambana kuhakikisha kwamba wamefika mpaka siku ya leo. Wako ambao waliishia njiani, lakini hawa wameweza kusimama imara mpaka siku ya leo. Kwa hiyo nawashukuru sana warembo, nawashukuru pia na wazazi na walezi wao ambao naamini umekuwa ni mwezi wa changamoto kwao, maana kuna siku nyingine tunachelewa kidogo redioni, naambiwa saa 2:30, binti anarudi saa 3, saa 4, lakini wameendelea kuwapa ushirikiano warembo hao. Asanteni sana wazazi na walezi. Lakini pia ni washukuru wadhamini ambao ndio wametuwezesha haya mambo. Ukiwa kama kiongozi wewe una organize, unafanya planning whatever na kila kitu, lakini uwezeshaji unatoka kwa wadhamini. Kwa hiyo niwashukuru sana wadhamini wakuu AICC na wadhamini wengine wote, na kipekee niwashukuru sana Mavis ambao wametoa eneo hili ambao shughuli karibia zote tumekuwa tukizifanya hapa, mazoezi tumekuwa tukifanya hapa, hata hizi recording unazoziona hapa zinafanyika. Kwa hiyo niwashukuru sana pamoja na wadhamini wengine wote ambao mnawaona kwenye matangazo. Kwa hiyo asante sana. Lakini pia niwashukuru wafanyakazi wa The Function House, kampuni ambayo ndio inaandaa. Vile vile niwashukuru walimu wamefanya kazi kubwa mwezi mzima katika mazingira magumu, tukipata kila aina ya changamoto, wamekuwa wakitoa ushirikiano. Nawashukuru sana walimu wote, walimu wa kutembea, walimu wa masuala ya urembo, na vile vile walimu wa dancing. Asante sana, nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Bana, baada ya shukrani hizo na sisi tukushukuru sana wewe unatutazama, lakini kitu kizuri miongoni mwa hawa yani tutapata watangazaji wapya pia wa Global TV kupitia kitazamio chako utapata kuwatazama kutoka kaskazini. Kwa hiyo ni fursa kwa warembo wetu kuonyesha kwamba tunajali kile ambacho wanacho kichwani kwao. Mimi ni mjeshi nisiyekuwa na vi, lakini na nyota kutazama nawe kupitia Global TV, lakini sina hata muda wa kumeza mate. Kazi yangu ni kuchanganya ulimi na mate ili kile unachokitaka ukipate. Ahu.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.